Tunasherehekea jubilei za miaka 25 masista wanne, jubilei ya miaka 50 ya utawa masista 10, jubilei ya miaka 60 ya utawa masista wawili, na jubilei ya miaka 70 ya utawa masista wawili. Lakini pia kuna dada zetu wengine watano watafunga nadhiri zao za daima. Hivyo tunawaombea Mungu ili aendelee kuwadumisha na kuwasitawisha katika wito na utume wao. Injili tuliyoisikia hivi punde imetoa masharti matatu ya kumfuata Kristo. Mtu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Masharti matatu. Sharti la kwanza, kujikana mwenyewe. Maana yake nini? Hapa Yesu hamaanishi kwamba mtu jichukie mwenyewe. Tena anahimiza kwamba ujipende mwenyewe. Alipotoa ile amri ya kumpenda jirani, umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana yake wewe ujipende zaidi ili uweze kuwapenda wengine. Sasa anaposema ujikane mwenyewe, haina maana kwamba wewe ujichukie, isipokuwa kujikana mwenyewe maana yake ni kuacha ajenda zako binafsi, bali ufuate ajenda za Kristo. Kujikatalia yale unayoyapenda. Kufuata ajenda za Kristo ndio kujikana. Sasa ajenda za Kristo kwa watawa ni zile nadhiri tatu, ndizo ajenda. Zile nadhiri tatu ndio ajenda za Kristo, kwamba mtu unajikatalia haki ya kuolewa, unajikatalia haki ya kuolewa. Hiyo ni ajenda ya Kristo. Unajikatalia haki ya kutafuta mali na kuitumia kama unavyotaka. Unajikatalia haki ya kufanya kama unavyotaka wewe kwa hiari yako. Maana yake hizo nadhiri tatu za usafi wa moyo, ufukara na utii ndizo ajenda za Kristo. Kwa hiyo kujikana mwenyewe maana yake ni kuacha ajenda zako binafsi na kufuata ajenda za Kristo na ninyi watawa kwa njia ya hizo nadhiri tatu. Kumbe wenzetu mnaoweka nadhiri za daima, mzingatie kuishi ajenda hizo. Na wapo wenzenu ambao wameishi ajenda hizo kwa miaka 25, wengine miaka 50, wengine miaka 60 na wengine 70. Wameishi ajenda hizo: ufukara, usafi wa moyo, Na utii. Lakini ajenda nyingine ni jumuiya, kuishi katika jumuiya, na ajenda hizo zinasindikizwa na sala pamoja na utume. Sala pamoja na utume vinasindikiza ajenda hizo za Kristo. Kumbe kama ilivyo kwenye mikutano kuna ajenda. Kwa hiyo watu wanajadili zile ajenda toka ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, mpaka ajenda zikiisha kuna mengineyo, ndipo wanakuja kwenye mengineyo. Sasa watawa tuwe makini tusije tukaishi yale mengineyo tukaacha ajenda. Tuache kuishi yale mengineyo, tuishi zile ajenda, yaani za kuacha yale tunayoyataka sisi na tufuate ajenda za Kristo kwa njia ya nadhiri, maisha ya jumuiya, utume na sala. Hiyo ndio maana ya kujikana mwenyewe. Sharti la pili ni kujitwika msalaba wako kila siku. Kujitwika msalaba. Msalaba sio msalaba kama tunaoona ule wa mbao au misalaba mingine ya chuma. Zile ni ishara. Lakini msalaba Yesu ambao anatuambia tubebe kila siku ni yale magumu, ni yale mateso unayoyapata katika kuziishi hizo ajenda, yale mahangaiko unayoyapata katika kuziishi hizo ajenda za Kristo, ndio msalaba wako, ikiwa ni pamoja na magonjwa, mahangaiko mengine ya vitu ambavyo unatamani kuvipata lakini huwezi au umejikatalia, vinakutesa kwa namna moja au nyingine. Huo ndio msalaba. Yaani yale mahangaiko yote unayoyapata katika kumfuata Kristo, ili uweze kumfuata Kristo vizuri, kuna mahangaiko fulani, mateso fulani, masumbuko fulani unayapata. Huo ndio msalaba wako, unatakiwa kuubebe kila siku. Kila mmoja abebe msalaba wake. Huwezi kumsaidia mwenzako kubeba msalaba wake. Yaani maana kila mmoja lazima aishi. Yaani ina maana kwamba kwa mfano nadhiri ya usafi wa moyo hakuna atakaye kusaidia kuishi. Yaani ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuishi. Mwingine sawa, tumeambiwa tusaidiane kubebeana mizigo, lakini hakika kuishi nadhiri ni kila mmoja aishi yeye mwenyewe. Kumsaidia ni kumshauri, kwa kumshauri tu, bwana, ufanye hivi na hivi utaishi vizuri nadhiri zako, lakini hutaweza kumsaidia kuziishi, ni yeye ndiye anatakiwa kuishi. Ukiona mwenzako ni mwizi, mdokozi, unamwambia sasa, wewe weka nadhiri ya ufukara, sasa mbona unaibaiba mali ya shirika vipi? Hapo unamshauri, unamsaidia aweze kuishi nadhiri yake ya ufukara vizuri, lakini anayetakiwa kuishi hiyo nadhiri ni yeye mwenyewe. Kumbe kila mmoja achukue msalaba wake aubebe.
Aubebe mwenyewe. Ile hadithi nadhani mnaikumbuka kwamba walitokea watu wamepewa misalaba yao wakaanza safari. Mmoja njiani alikuta msalaba ule ni mzito, alichofanya akachukua upanga akapunguza urefu wa ule msalaba akaukata. Halafu akaona ni nafuu sasa, akabeba msalaba wake ambao ameupunguza. Wamekwenda, wamekwenda, wamesafiri, wakakuta mto. Wale wenzake ambao hawakupunguza misalaba yao, walipofika kwenye mto hakuna daraja, wale wakaweka misalaba yao ikavuka mpaka ng'ambo, wakapita kwenye misalaba yao, wamevuka ng'ambo, wakaichukua, wakaendelea na safari. Yule ndugu yetu ambaye aliukata msalaba wake, kila akijaribu kuweka kwenye mto haufiki ng'ambo, kila akijaribu kuweka haufiki ng'ambo, akashindwa kuvuka ule mto na akashindwa kuendelea na ile safari. Kumbe katika maisha yetu, beba msalaba wako, usiukate. Wapo watawa ambao wanapenda kupitia shortcut, na kwa njia hiyo, kwa kupita shortcut wanavunja nadhiri, wanavunja nadhiri zao. Utakuja kudaiwa siku ya mwisho. Wewe uliahidi tena mbele za watu na mrundiko, watu wamecheza mrundiko, wamecheza kwa ajili yako, vigelegele watu wamepiga kwa ajili yako. Wewe sasa vipi utalipa? Utakuja kulipa hivyo vigelegele wanavyopigia watu. Kumbe usikate msalaba wako, beba, uvumilie, usali, muombe Mungu mpaka ufike mwisho wa safari yako ukiwa umeufikisha huo msalaba mahali pake. Hiyo ndio maana ya kubeba msalaba, kuvumilia magumu yote yanayokufanya upate tabu katika kumfuata Kristo. Hilo ndio sharti la pili la kuchukua msalaba, na sharti la tatu ni kumfuata. Kumfuata, unaweza ukafuata mtu nyayo zake, lakini ufuate mawazo yake. Watu wanakutazama kabisa, yule anafuata kabisa nyayo za Yesu, yule anafuata nyayo za Yesu, lakini kwenye mawazo yako haupo pamoja na Yesu, ufuate ajenda zake, bali wewe unaishi ajenda zako, ingawa watu wanakuona unakanyaga mimi nyayo za Kristo. Yaani maana yake nini? Tunaweza tukakuona wewe mtawa unavaa na kilemba na msalaba, lakini watu wote wanakuona kwamba huyu ni mtawa, huyu anamfuata Kristo, na uko utawani na kilemba chako na msalaba wako, lakini huishi kabisa utawa. Sasa unaonekana unamfuata Kristo, lakini haupo pamoja naye, unaishi mengineyo badala ya kuishi zile ajenda za Kristo. Maana yaani mimi naogopa kusema sasa. Niseme nisiseme? Sasa wewe una kilemba chako na msalaba unao, alafu unakupa una hirizi. Sasa hii hirizi imetoka wapi? Watu wote wanajua kwamba wewe ni mtawa. Sasa hii hirizi imetoka wapi? Alafu ya nini? Ya nini? Yaani unaishi mengineo badala ya kuishi ajenda za Kristo. Yesu ana hirizi. Vaa rozari bwana, acha kuvaa hirizi. Shida ni kwamba hatujui kwamba mtu anayo au hana hirizi, kwa sababu hatujui hirizi sio anavaa wapi. Hirizi sio anavaa wapi, yaani wanaficha. Sasa wewe badala ya kuishi ajenda za Kristo unavaa hirizi yale mengineyo ambayo Haupo. Yaani unafuata ajenda zako na hirizi zako, sijui unazifanyia nini? Huu mfano mmoja, lakini mfano mwingine iko mingi mingi tu. Yesu najua kwamba alishawahi kuwatukana watu. Alipokuta watu kwenye nyumba yake wanafanya biashara, aliwapiga hata na viboko na kusema maneno makali. Na watawa wakati mwingine, na sio wakati mwingine, mara daima tukemee maovu, tukemee maovu. Lakini sasa kuna baadhi ya watawa wana matusi, yaani matusi yale mpaka mtu anashangaa, hii tusi limetoka mdomoni mwake huyu mtawa wamemwekea. Tunaonya, tunaelekezana, lakini sasa lugha anayotumia, yaani unashangaa hii lugha haifanani kabisa na ya Yesu, haifanani kabisa na ya Yesu. Kumbe tunapomfuata Kristo tufuate nyayo zake kwa maneno yetu na kwa matendo yetu, kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Tumuombe Mungu atusaidie katika kujikana wenyewe kwa kuishi ajenda za Kristo, yaani kwa njia ya nadhiri, maisha ya jumuiya, sala na utume. Lakini pia tumuombe Mungu atupe nguvu ya kubeba misalaba yetu, yale magumu ambayo yanatusumbua tunapotaka kumfuata Kristo kwa uaminifu. Atupe nguvu Mungu. Tumuombe Mungu atupe hekima ya kweli kumfuata Kristo bila kuishi mengineyo, bila kufuata mengineyo. Tumfuate Kristo kweli katika nyayo zake, kwa maneno na matendo na kwa moyo. Ndiyo tunayowaombea hawa wenzetu wanaofunga nadhiri za daima siku hii ya leo, na hawa ambao wameshaishi ajenda hizo kwa miaka 25, 50, 60 na 70. Tunawapongeza sana wanajubilei wa miaka 25, wale wanne, wa miaka 50 wale 10, wa miaka 60 wale wawili, na wa miaka 70 wale wawili. Hivi kwa nini tusiwapigie vigelegele na shangwe? Hawa wamevikwa taji. Hizi taji walizovaa hizi sio mapambo. Wamechubuka, wameteseka hawa. Miaka 25, 50, 60, 70 wameishi ajenda za Kristo. Hivyo wamestahili na wanastahili kuvikwa taji leo. Naomba tuwapigie makofi na kuwashangilia tena. Tunawapongeza hawa wanajubilei kwa sababu hakika wamekumbana na matatizo magumu mengi katika maisha yao. Kama Wakristo na kama watawa, mmekumbana na mateso mengi, mambo magumu mengi katika maisha yenu. Katika miaka hiyo yote 25, 50, 60 na 70. Tunawasifu sana kwa kuvumilia na kupambana na changamoto mlizokutana nazo hadi kufikia jubilei hizi. Nashukuru sana kwa kushangilia. Yaani sio kwamba mtu mpaka useme jamani sasa tuwapigie makofi. Yaani nyie lazima muone umuhimu wa kuwapigia makofi.
Namshukuru Mungu. Isiyo maneno tu, kweli leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa mema na baraka nyingi mlizozipata kwa miaka yote hiyo. Pia kwa niaba ya uongozi wa jimbo natoa shukrani kwenu nyingi, nyingi sana kwa majitoleo yenu, kwa utume wenu na kwa sadaka zenu mlizozitoa kwa upendo mkubwa katika kulistawisha jimbo na kulistawisha shirika lenu. Hongereni sana sana. Jubilei ya miaka 25, 50, 60 na 70 za utawa ni maadhimisho ya matukio mengi yaliyotokea katika maisha. Matukio hayo mengi yalikuwa yenye kuwaletea mahangaiko, huzuni na mateso katika maisha. Wakati wa jubilei hii ni fursa, ni nafasi ya kuyaweka yote ya nyuma na hata yale yanayowasumbua sasa hivi. Hayo yote miyaweke mikononi mwa Mungu. Yapo yaliyowasumbua na kuwatesa sana, lakini hayo yote ambayo yanaendelea kuwasumbua hata sasa miyaweke mikononi mwa Mungu. Hata hivyo, kama watawa katika kipindi cha miaka 25, 50, 60, 70, yalikuwepo matukio mengine mengi yaliyowaletea furaha na faraja katika maisha. Hayo nayo muyaweke mikononi mwa Mungu kwa shukrani kubwa. Furaha zenu za sasa ziungane na zile zijazo na kuyafanya maisha yenu yawe na utulivu na amani. Tunaposherehekea jubilei hizi, tukumbuke mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, jubilei iwakumbushe kujipatanisha na Mungu. Kitabu cha Walawi sura 25 mstari wa 8 hadi wa 10. Mjipatanishe na Mungu. Wakati huu mnapofanya jubilei, mjipatanishe na Mungu, kumwomba Mungu msamaha na kuwasamehe wengine waliowakosea. Kama ulishindwa kuishi ajenda za Kristo kwa wakati fulani fulani, ni nafasi ya kumwomba Mungu msamaha sasa. Mungu, mimi kipindi fulani niliacha ajenda zako nikaishi ajenda za kwangu, naomba unisamehe. Lakini pia kuna watu pengine wamekukosea, kuna watu wamekuumiza kipindi fulani, hao wasamehe, usikae na kinyongo. Sasa umeshavikwa taji, ni mwanajubilei. Sasa kama mwanajubilei bado ana kinyongo, si tutamshangaa eh? Kama wako wenye vinyongo waseme, si tusiwapigie vigelegele leo. Usikae na kinyongo. Tunapokupigia vigelegele leo na shangwe, tunajua kwamba umeshawasamehe wale waliokukosea wote, una kinyongo na mtu. Kama kuna mtu yeye ana kinyongo, hiyo ni tatizo la kwake, halikuhusu. Kama kuna mtu ana kinyongo na wewe, halikuhusu, isipokuwa kama unajua kuna mtu ana kinyongo na wewe, mwendee, mwambie mwenzako, moyo wangu uko safi kabisa. Sasa sijui mwenzangu nilipokuumiza, unisamehe basi, usikae na kinyongo. Ufanye hivyo. Kama kuna mtu ana kinyongo na unajua ana kinyongo na wewe, mfuate, mwambie jamani, tunaomba ni amani. Kama kuna makosa niliyokutendea msamehe, na kama hutaki kabisa kunisamehe, basi nipige kabisa, unipige, uniumize tu mpaka hasira yako iishe, ili wewe uwe na amani na mimi niwe na amani. Hiyo jambo la muhimu sana wakati huu unapofanya jubilei, kumwomba Mungu msamaha, kuwasamehe waliowakosea na kuwatafuta wale ambao wana kinyongo na wewe, ili Wao wakae na amani na ninyi mkae na amani. Jambo la pili la muhimu sana, Jubilei inawaalika kurudisha mazoea yenu mema ya zamani. Kama kuna mambo mazuri mema ambayo mlikuwa mnayatenda zamani na sasa labda mliacha au mmechoka, hakuna kuchoka. Yarudishe yale mazoea yako mazuri ya zamani. Kama ulizoea kabisa, yani ukosi wewe nani masifu ya jioni, sasa sijui umechoka miaka 60 huko hoyo, unaona leo mimi bwana nimeshasali vya kutosha, nyinyi nendeni vijana mkasali masifu. Jitahidi, jitahidi, ila kama afya inasumbua basi hapo tutakusamehe, lakini kama bado una nguvu zako usichoke. Yale mazoea yako mazuri mema ya zamani uliyokuwa umezoea kuyatenda uyaendeleze, uendelee kuyatenda. Muone umuhimu wa kurudia kwenye misingi na kweli za utawa wenu, yale yanayompendeza Mungu, yale yanayowapendeza jirani, yale yanayowapendeza watawa wenzako, uendelee kuyafanya vizuri zaidi kadiri iwezekanavyo. Na la mwisho, Jubilei hii inawaalika kurudisha imani yenu kwa Mungu. Walawi sura ya 25 mstari wa 11 hadi wa 12, mstari wa 20 hadi 21. Msipande mbegu wala msivune kitu. Mwaka mtakatifu. Mungu anatoa baraka tukiwa na imani ya kweli. Tuionyeshe imani yetu kwa matendo na huruma kwa maskini, wagonjwa, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwaonya wakosefu na kuwanyanyua walioanguka kwa imani na matumaini. Mnaposherehekea jubilei miaka 25, 50, 60, 70, imani yenu iwe na zaidi, iwe mfano zaidi kwa wale wanaokufuata. Ni jambo la muhimu na la kuzingatia. Mungu awajalie neema na baraka zake, awape nguvu, hekima na amani katika maisha yenu. Heri sana kwa wale dada zetu wanaofunga nadhiri za daima. Hongereni sana wana jubilei. Tumsifu Yesu Kristo.